Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, karibu tena ujifunze na mimi kutoa maradhi, kujitibia, kumtibu mwenzako, kumtibu ndugu yako. Leo nitakuja na somo la mti unaitwa snake plant au kwa Kiswahili wanaita ulimi wa mama mkwe. Ili jani ndio linaitwa ulimi wa mama mkwe, ili ua. Watu wengi wanapanda lakini hawalijui. Hili ndio linaitwa ulimi wa mama mkwe. Hili jani bwana, kama unavyoliona, ila ni tiba kubwa mno tena sana, ila mimi leo nitazungumzia maradhi manne tu ya hii, alafu tutakapopata muda tutakuja kuzungumzia tena siku nyingine maradhi yanayoendelea. Kutokana na uchache wa video lazima iwe fupi. Huu bwana mti unatibu sikio linalovuma na linalotoa usaha. Kama una sikio linavuma au linatoa usaha, utakachokifanya utachukua hili utaliponda, lina asili ndani kama ya ile nani, ule mti mwingine nini ule aloe vera. Kwa hiyo utachukua hili jani utaliponda ponda na kitu kizito kama ni chuma nini. Kwa hiyo unavyoliponda litatoa maji. Yale maji yatakayotoka ile, dondoshea matone mawili kwenye sikio lako. Siku mbili, not siku mbili, ni mara mbili kwa siku mpaka pale utakapoona limeacha, lakini mara nyingi siku 7 tu unakuwa sikio limepona. Unaliponda, unalinyunyizia yale matone yake ya maji ndani ya sikio ambalo lina tatizo. Tibu ya pili, utibu tumbo linalojaa gesi. Kama wewe ni mtu wa gesi kila siku, kila hiki gesi, ukikaa gesi, utachemsha mizizi yake, utakuwa unakunywa kikombe cha chai kidogo kile kutwa mara tatu kwa siku 5, wewe na gesi bye bye. Na hatua ya tatu ya uponyaji, hili bwana lina sifa, linakuja kuponya minyoo. Hili linapona minyoo vibaya mno. Unachemsha mizizi yake, alafu unakunywa kikombe cha chai siku 3 mpaka 7 kwa kutwa mara tatu. Yaani kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, lakini kwa siku 5 mpaka 7 utakuwa umepona. Tiba yetu ya leo nyingine inakuja kwenye kutibu miguu inayouma, inayovimba, inayokufa ganzi na kuwaka moto pia. Utaponda jani hilo, kisha utalichemsha pamoja na chumvi ya mawe. Kisha utakuwa unajikanda dawa yako, lakini iwe ya uvuguvugu isipoe. Iwe ya uvuguvugu isipoe, unajikanda. Unachemsha na chumvi ya mawe na hilo nani, hilo bapa ili unaliponda ponda, alafu ukishaliponda unachemsha na chumvi ya mawe. Kwa hiyo kila siku utakuwa unajikanda. Hii ni tiba mbadala, na utakapofanya kwa kuzingatia, nadhani tatizo lako litakuwa limekwisha. Basi naomba leo niwaachie hapa, niwatakie pia sikukuu njema za Christmas na mwaka mpya. Mimi daktari wenu Rahma Malugu, naomba mkanifollow, mkashare kwenye TikTok naitwa Rahma Malugu, kwenye YouTube channel yangu hivyo hivyo Rahma Malugu. Msiache kusubscribe ili nitakapokuwa natoa dawa mpya mwe mnakuwa wa kwanza kuzipata na kuwasaidia ndugu zetu, rafiki zetu, watoto wetu. Itapendeza zaidi, na nitakuwa nafundisha kwa siku somo mara mbili. Kwa hiyo jitahidi usubscribe na ukaende kunifollow kule kwenye TikTok, kwa sababu kwa siku nitakuwa natoa dawa za aina mbili. Asanteni kwa kunisikiliza. Hii ndio jani la ulimi wa mama mkwe.